Naam, karibu tena katika Dayo Sports ambao tuko hapa Dar es Salaam, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Al Masry. Lakini nimeshangaa sana kumwona shetani wa Yanga yuko hapa stadio. Nilizani labda tutamwona yuko kibandani, lakini nimekuona upo live hapa.
Ya niko live. Mimi leo naangalia soka. Soka linaonekana Simba kikweli na Almasi Simba kidogo anacheza mpira, anaongea kisoka. Lakini kwa mchezo wa kisasa huyu Mwarabu ana mpira mmoja mbaya sana. Huyo mchezo ndio ulimtutoa sisi kwenye kuingia robo. Huu mchezo ambao Almasi ataucheza na wapa 100%, dogo anakuja kulala. Dogo 100% kaja na godoro na mashuka kwa ajili ya kuja kulala. Kwa hiyo sisi wana Yanga tunamwombea dogo alale kabisa, tumwemekea magodoro humu ndani humu. Almasi alale. Akisema afunguke anaweza akashambuliwa. Dogo aje ajilalie hapa kwake. Hii ni hoteli. Hii hoteli aje ajilalie. Alale, sisi wana Yanga furaha yetu alale. Asafi. Kwa hiyo ndio furaha yetu sisi wana Yanga. Aje alale tu hapa. Simba unajua Simba akiingia kwenye nusu sisi wana Yanga tutapita wapi? Wana Yanga tutapita wapi? Unaona? Tutapita wapi wana Yanga? Sawa sawa.
Sio mimi na wewe unasema tukate nini shetani?
Sawa, haina
Mimi nataka nikate shetani. Wewe ukiaidi
Ikate hiyo ya kule. Ikate. Mimi nataka niseme hivi. Simba kwa Almasi, Almasi yupo juu. Nani Simba yupo juu. Ila huyu dogo anakuja kucheza mchezo mbaya. Yaani kaja na magodoro hapa najua na mashughuli. Anakuja kulala tu hapa. Hilo ndio Unajua Almasi si inaonekana kule mpira.
Almasi leo amekuja na magodoro.
Almasi alishambuliwa na singekuwa Ateba. Simba hii mechi angeenda kuishinda. Ateba mchoyo. Kibu Denis akifika pale kila mtu atakajua Tanzania sisi wachezaji wakifunga tunawakuza. Kwa hiyo Kibu Denis atakafunge yeye, huyu naye atakafunge yeye. Kwa hiyo wakielewana wakapiga pasi Simba kwa Simba, hii mechi wanaishinda. Lakini Almasi wanakuja kulala hapa. Hii ni hoteli leo. Sio hapa, sio kwa Mkapa. Hii ni hoteli leo kwa Almasi. Sasa Almasi ashambuliwe, yeye anataka mashindano. Simba utakuwa ni mwaka wa tano kushindwa kuingia nusu. Na leo inabidi wafanye vyovyote vile waingie. Na wasipoingia tunawafuata pale nyumbani kwao pale Kariakoo. Simba hao wameshindwa kutoka. Simba hao inabidi wapambane vyovyote vile, kwa kuwa mimi kaka yao nishaenda kule kucheza fainali. Kipindi cha Mayele. Mimi nishaenda kucheza hii. Kwa hiyo mimi ni baba yao, wao wananifuata mimi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nimekuja kuangalia boli, ila kikosi cha nani huyu aliotoka Saido sio Simba hii. Hii Simba kidogo inapambana, iko vizuri, lakini wajue kwamba waache uchoyo, Ateba mchoyo, apige pasi watu waweke. Mama anaweka hela kwa ajili ya kupata matokeo. Mimi kama mwana Yanga sipendi apite, kwa kuwa ni nini atanishambulia kimaneno washabiki.
Utaki Simba apite?
Akipita atakuja kunizomea mpaka nyumbani. Lakini kwa kuwa kamleta Najua mimi akipita atanifuata nyumbani pu, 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 pu.
mtu ulikuwepo.
Kwa hiyo bora hata mechi suluhu. Kwa kuwa bulldozer mtumishi wa Mungu anakuja kupiga dua yake. Jua huyu ndio mtumishi wa Mungu. Watu walikuwa wanabeba mimba miaka mitatu. Mwamposa akikamata kichwa mtoto anazaliwa. Vilema, unajua vilema walikuwa wengi Tanzania. Sasa hivi wanatembea kwa ajili ya bulldozer Mwamposa. Huyu ndio mtumishi mwenye kibali peke yake. Akipiga dua lake kwa Mungu, huyu jamaa anaweza akapita. Ila na sisi wana Yanga tunamuomba Mungu leo Mwamposa akiomba dua uiweke pembeni. Utukubalie sisi wana Yanga Simba suluhu.
Wewe hutaki Mwamposa leo aombe Simba ashinde?
Mwamposa aombe, ila sisi Mungu tunamuomba leo sikubaliwe Mwamposa. Unajua Mwamposa ndio peke yake anayokubaliwa na Mungu. Wewe unafikiri Tanzania ilikuwa imejaa wachawi? Watu tulikuwa tunarogwa nini, hatu tuna maendeleo sasa hivi tuna mahela kwa ajili ya bulldozer baba wakawe. Ila leo akiomba dua Mungu aiweke pembeni atukubali sisi Mungu. Naomba leo Simba suluhu. Hivi Suluhu.
Simba suluhu. Kwa squad ya Elie Mpanzu mashine.
Mimi naongea kikweli. Almasi ni timu ndogo, Simba ni kubwa. Ila kwa mchezo wa kinafiki Simba atatoa kwa mchezo wa kinafiki. Almasi amekuja na godoro anajilalia tu huko na sababu nauma huku naumwa hapa, akibeba kidogo kipa mara mara kalala huyu huyu sisi wana Yanga oye oye, lakini akisema acheze mpira na Simba, Simba anapiga kama alichofanya Oroya. Almasi akisema acheze mpira anapigwa goli kwanza nani? Almasi hawezi akaleta kule, lakini akilala utaona nani Kibu Denis. Mara kidogo jamani, jamani, mguu msuli msuli mankoni mahaya, wanaongea Kiarabu chao. Kwa unajua tulichofanywa sisi kipindi tunatafuta nani robo, walitulalia vibaya. Kwa hiyo tukashindwa kuingia wapi? Robo. Kwa hiyo
Wao wanazungumzia wao sio bora mkiwa nyumbani.
Narudieni tena. Simba na Yanga kwa mpira tumesajili Afrika. Hamna anaotuweza. Ya kwanza Afrika ni Yanga, ya pili ni Simba. Ila kwa mpira wa kulala hatuwezi. Hata ingelikuwa ni Barcelona anacheza na underground, akilala underground huwezi kupita. Kwa hiyo leo Almasi hapa kaja na magodoro, kaja na vinani kila kitu na vidawa na meza. Mtakuja kuniambia Almasi yeye dakika zote ni kulala, ni kulala.
Kwa hiyo wana Simba, sisi wana Yanga tunataka walale na tumeambia hapa sio kwa Mkapa. Hii leo ni hoteli ya kuja kulala watu.
Lakini yeye naona mliwapokea Al Masry.
Mimi sijui kama tumewapokea si watu, lazima mgeni apokelewe.
Kwani shule yenu?
Shughuli adui, sasa adui akikoswa wewe utaendelea. Adui anapokuwepo unaendelea. Unapomuua mke wako sio huyo, sio mke, huyo ni adui wako. Siku usipompa matumizi anaenda nje, si adui. Na maana Simba leo sisi maadui inabidi tuingilie mechi ili Simba naye ile ila kesho na kibarua na Simba. Na Azam. Nataka niwaambieni wana Yanga. Azam mnampiga goli naweka hadi. Wana Simba wote Tanzania, mtaponiona msiniogope. Azam msipompiga goli 4, naomba shabiki wa Simba achukue mafuta ya Carolite yale ya kujichubua, yale ambao wanaume weusi na wanawake weusi wanajichubua na weupe. Ile ni bonge la sumu ukai. Wachukue ile Carolite waifungue, wachukue kijiko, wachote wanilishe, wachote wanilishe, wachukue tuna perfume wanatamisha waifute. Hiyo losheni ingie tumboni nife. Na nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anotuletea amani, ashakunyanyua meli na mkono mmoja. Ukiona kakuweka jela umempanda kichwani. Hilo swala silingilie kama Azam kesho simfungi.
Toa hadi ya mechi ya leo.
Mechi ya leo siwezi kuitolea hadi kwa kuwa imeingiliwa na watu nao wapenda. Baba mimi nampenda baba wangu Wakawe. Nampenda sana, siwezi kusema afu kule kuna mheshimiwa mama anotuletea amani. Kwa hiyo mechi ya leo iwe nusu isiwe nusu watajijua wao. Wakishinda nitafurahi, wasiposhinda nitafurahi. Ila wakishinda si mimi nitapita wapi? Ila wajue kwamba huyu namba 9 yao aache uchoyo. Ndio anaowaangusha, ndio alioangusha kule. Yaani kabisa goli lilikuwa hapa Kibu Denis, yani anaona kabisa kimpa Ateba tu goli. Yeye anataka afunge yeye. Ronaldo mwenyewe sometimes anapiga pasi. Kwa hiyo Ateba aliwaangusha kule. Sasa leo akileta uchoyo basi.
Lakini hiyo namba 9 ambayo unahitaji ndio imeweza kuwafikisha Simba hapo walipo.
Ateba ana bahati ya kufunga. Alikuja siku hiyo na kumfunga Al Hilal kama mnakumbuka. Ateba ni mzuri, siwezi kumkataa, najua mimi naongea kiukweli. Ila Ateba ni mchoyo, muangalieni vizuri. Anashinda, yani anapata nafasi ya kumpa mtu afunge, yeye anataka afunge yeye. Kibu Denis naye anakimbia bila sababu, anawahi kuchoka. Kwa hiyo wachezaji wa Simba ni wazuri, lakini wakae waelimishwe kwamba jameni, pigeni pasi, funga. Na hilo ndio linasababisha wasifanye ndio wasifunge. Na sisi tunapenda hivi wana Yanga wawe wachoyo ili Simba asiende kokote. Ila huyu Shamaroni na yeye mumwangalie. Alafu kwangu kule kuna nani? Chashami. Hivyo bana. Kwa hiyo mimi nashukuru ndugu waandishi wa habari. Zaidi unajua kuna kitu nataka nikiseme. Unajua waandishi wa habari mheshimiwe sana nyinyi. Hawa mjui. Nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania. Mwandishi wa habari mpe kipaumbele, emheshimu kama serikali inavyoheshimu milioni 10. Unajua watu wote mastaa nyinyi ndio mnawainua kina Diamond, Aziz Ki, bila nyinyi wataenda wapi? Mimi sasa hivi ni star wa 5 Tanzania kwa ajili nyinyi mmeniinua. Kwa hiyo waandishi wa habari, kila mwandishi wa habari anunue gari. Mtu yeyote atamgusa mwandishi wa habari, yani Mungu ampe laana. Yaani watu wote mnaoona maarufu, sui Mlima Kilimanjaro, sui Taifa, nyinyi ndio mnaleta habari nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba mpewe kipaumbele. Hata kama mwandishi wa habari ana followers wawili, ana simu, msikilizeni, awe Diamond au Aziz Ki, yoyote yule asimdharau mwandishi.